Na wale watakuja kuongea maneno ya wheelbarrow hapa, watu wa Kajiado, watu wa Narok, watu wa Samburu, nataka kuambia hivi, nyinyi ni wafungaji. Mtu anakuja kukuambia usichukue wheelbarrow, yeye ako na magari, yeye ako na maploti, amepeana hata kisu moja ya shilingi 100. Kwani wheelbarrow ni ya shilingi 10? Kwani mkokoteni wa shilingi 5? Mwambieni awanunulie hata chai siku moja, aseme ya kwamba amenufaisha wananchi pasipo na viongozi wale ambao wanamtapeli, akina Junet, akina Mbadi, akina Babu Owino, wale mandalali wote wako na yeye, ni watu ambaye hawawezi wakamsaidia Kenya hii, ama namna gani bwana? Mimi nimejipanga, niko na timu yangu na kila kitu, nimepanga hali ilivyo. 2022 nataka tukutane na nyinyi. Munajua nyinyi ni watu ambao hamwezi mkasaidika. Mmelalamika tangu miaka ya Nyayo, mkiwa mnapigana, mkiwa mnalalamika, mara maandamano, mara TBM, mara Tialala, mara NASA. Saa hii mmekuja sana mpaka Hustler Nation imewasumbua, amulali, amupati usingizi, mmetafuta njia ya kumaliza mzee mimi, mkiwa na kina Atwoli, mkiwa na kina Murathe, nyinyi mkijifanya magenius. Na mimi nataka kuambia hivi my friend, mimi sio mjinga, mimi sio fala, mimi najua vile Kenya hii inaendelea. Mimi najua hata wale wanasema ati ni deep state wote, I am ready to face you na siwafichi, na hata mimi mnanijua. Na wale wanasema ati watatisa deputy president, my dear my friend, ha wasalale. Hapana, I am not ready to be. Hakuna mwanaume ako na nyungu mbili, hakuna mwanaume ako na nyungu nne. Mwanaume ni wa nyungu moja. Kama ni kumaliza, tunaimaliza wote, lakini tunataka tuishi kwa amani. Lakini maneno ya siasa ya vitendawili, forojo, chuki hatutaki na hatuendelei.